A'udhu billahi minash shaitani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe wa mikoa, waheshimiwa mgeni wetu rasmi Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba ambaye ni kadhi wa mkoa wa Kigoma, waheshimiwa wagombea ambao mmejaliwa kuhudhuria leo hapa, Shekhe wetu kutoka Burundi, Shekhe wa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, Sheikh Abdul Warith bin Juma, viongozi wetu kutoka Tabora kule Igunga, Shekhe wetu kupitia taasisi yetu ya ISWA, Shekhe wa mkoa Sheikh Maulid, mzee wetu Sheikh Bashir, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, na nyote mliohudhuria, kina baba na kina mama, kwa nafasi zenu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ili tuyatendee haki maulidi haya, ni hapa tulipofika maulidi ya kome, kwa maana yaishe, na hii ndio ratiba yetu ya kila mwaka. Kila ifikapo saa 6 huwa tumemaliza. Tuna wapenzi wengi wanaipenda maulidi hii kwa sababu ya nidhamu hiyo. Watu wengi wanapenda kuyahudhuria kwa sababu muda wake ukifika huwa imekwisha, mgeni rasmi anatufungia. Na kwa hakika zile nukta tatu, tumwenzi mtume wetu, tujenge kesho yetu, tuliombee, tunaliombea taifa letu, zote zimetendewa haki. Hakuna jambo ambalo halikuelezwa. Kwa mimi niwaombe tu kwa muda huu, kabla sijamleta mgeni rasmi, tuliombee taifa letu, na mtosheke kwamba haya ndio mazungumzo yangu. Na kuna kitabu kinaitwa Mafahimu Yajibu an Tusahaha. Zama zetu hizi ni zama ambazo tunataka tujaribu kusahihisha mambo mengi. Sasa hivi haya yaliyozungumzwa hapa, kuna baadhi ya watu wanaweza wakaona, tumeenda maulidini hatukuelezwa nuru ya Mtume, macho ya Mtume yalipokuwa, namna mdomo wake alipokuwa Mtume akisema, nuru inatoka kwenye meno yake, Mtume alipokuwa vidole vyake vinatoa maji, Mtume alipokuwa akitembea na mfupi anamzidi kidogo, akitembea na mrefu anamzidi kidogo. Mtume alikuwa wa aina yake. Yaani kama maulidi haikuelezwa mambo kama hayo, mtu anasema kwamba leo maulidini hakuzungumzwa Mtume. Ni maajabu. Sifa kubwa aliyopambwa nayo mtume wetu, sifa kubwa, na Mwenyezi Mungu akaisifia sifa hiyo, ni tabia ya mtume. Ndiyo Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia ya mtume. Nikisema tabia, maana yake maisha ya mtume, mwenendo wa mtume. Ukienda maulidini, tukizungumzia uchaguzi, tumemzungumza mtume. Je, Uislamu hauzungumzii uchaguzi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Alikuwa anapotaka kusafiri inapigwa kura, asafiri na mke gani? Kura imefanywa nyumbani kwa Mtume. Sasa tukizungumzia leo sasa, siku hizi bwana maulidi zinachanganywa sana siasa. Leo tumemwita Bwana Katambi hapa. Oh, wanaita wanasiasa wako watakosema hivi. Tumemwita bwana nani? Emmanuel Mtoto. Wanaita siasa. Nataka kusahihisha, tumewaita hawa ni wenzetu, na Mtume hana ubaguzi. Mtume Waislamu wake na wasiokuwa Waislamu wake. Wamesema hapa wamejifunza. Na nimwambie Katambi, usije maulidini wakati huu wa uchaguzi. Jitahidi kila mwaka ukisikia maulidi ya mjini kati, hata ukiwa Dodoma, omba ruhusa uje mswaleni Mtume. Toroka uje. Hapa kuna nuru, hapa kuna baraka, hapa kuna uinuo, hapa anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuomba sana na Bwana Mtoto, usichukie, usichukie. Sisi tunapomwombea huyu wakati mwingine, si ndio tumeshaonjeshwa asali? Naibu waziri, tunaomba Mwenyezi Mungu Shinyanga isikose tena hiyo. Au nasema uongo? Muombe Mungu akipata basi ni heshima kwa Shinyanga, Mwenyezi Mungu akupe. Na Bwana Ntobi, Mungu atakupa mengi zaidi. Kwa hiyo tutosheke na yale yaliyosema, lakini kubwa zaidi tuwaombee vijana wa mjini kati. Hawa vijana wa mjini kati, kina baba na kina mama, kwa umoja wao katika dua tunaiombea nchi saa hizi, tuwaombee na wao Mungu. Wamepewa majina mengi. Kama watu wameitwa wahuni kwa sababu wanafanya maulidi, hao ndio wetu. Kama wameitwa wavuta bangi, ndio wetu. Kuna raha sisi kuwa na mvuta bangi anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujana walionao wangeweza kuwa wanafanya nini? Wanaandaa madisko tu hapa. Lakini wameona hapana, wao uradi wao itakuwa kila mwaka wanatuita kuja kumswalia Mtume. Kwa tuombee Mungu awatengenezee biashara zao, na hapa Mungu atengeneze kazi zao. Kama kuna mabinti ni vijana wa mjini kati ambao hawajapata ndoa, Mwenyezi Mungu awape ndoa za kheri. Kama kuna wanawake hapa mjini kati hawajajaliwa kupata watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Kama kuna wanamume wenye kazi hapa mjini kati, Mungu azidishe kazi zao. Uislamu hauwezi kwenda bila vijana. Uislamu hauendi. Alafu sio ajabu, Sheikh Msafiri, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amekupa bahati kuitikiwa na vijana. Kule ukiangalia katika tarehe unamkuta Usama bin Zaid, kijana mpaka alifika mahala anaachiwa dola na Mtume. Mtume anakwenda vitani anamwacha Usama bin Zaid. Kwa hiyo tuwaombee Mungu na hao, lakini wala sio jambo baya kumwombea rais. Maana mtu asije akasema akabadilisha maneno, maulidi siku hizi imekuwa kuombewa Samia tu. Tuambie tumuombee nani? Kwanza yeye anagombea ni rais. Nchi ya katiba ya nchi inamwambia yeye ni rais mpaka atakapoapishwa yule rais mwingine kwenye mashindano yale. Wapigane kura pale tarehe 29 ile, akidondoka yeye ndo anakuwa sio rais, bali anakuapishwa rais mwingine. Lakini tunamwombea kheri kwa makubwa na mazuri aliyofanya, Mungu ampe tena. Wito wangu kwa vijana wa Kiislamu, sasa nasema na vijana wa Kiislamu. Watu wamesema kwa wanafumba fumba, mashekhe wamesema mnaingia TikTok, mnaingia Facebook, mnaingia Instagram. Jibuni, Sio aibu. Mtu hata akiwa rais ana kabila yake, ana eneo lake analotoka, ana dini yake. Ndio maana Ijumaa anaheshimiwa, anaenda msikitini. Tulikuwa na Rais Magufuli hapa, anakwenda kanisani, wala sio tatizo kwa nchi ya Tanzania. Sasa leo vijana wa Kiislamu wewe, baadhi yao wanashiriki kumtukana rais. Unashiriki vipi? Unaona clip imetumwa kwenye grupu lenu, ametukanwa rais, anashambuliwa, na wewe unaihamisha unaipeleka kwenye grupu jingine. Wewe umeshiriki, man aana ala maasiya walau bishatri alkalima kana lahu sharika. Mwenye kusaidia maasi hata kwa kipande cha neno, na wewe unakuwa umeshiriki. Kwa hiyo tusiogope, tuendelee kumuomba Mungu aijalie nchi yetu ipite kwenye uchaguzi kwa amani, ipite kwa salama. Lakini tumuombee pia sana Sheikh Msafiri Kitundu, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amtengenezee mambo yake, kwa sababu nyoyo zimemuitikia. Na tunaombeni wanasiasa, kwa sababu mmeshuhudia wavuta bangi wanakuwa hivi, wavuta bangi wanaitikiwa na mashehe wa mikoa watano. Tumeacha mikoa yetu, kuna maulidi huko, hamna mkoa ambao leo hamna maulidi. Ye Msafiri ni nani? Hana kitu ndani yake. Tumeacha wilaya kina Igunga, kina Kishapu, tumekuja akili za kuambiwa changanya zako. Wale vijana wamejikusanya pale hivi na hivi, hawana jambo, hawana nini, hawana jambo. Wanakataa, mmeona hawana jambo, hamna jambo hapo. Hapo hapa mjini kati hapo ndio wajanja wote wapo hapo. Watu hawana hela lakini wanaishi, kina baba kina mama. Hapo ndio Waswahili, wanaitwa Uswahili. Alafu na mimi Mswahili. Na wala usione vibaya kuitwa Mswahili. Mswahili ni mtu mjanja, mstaarabu, anakwenda chooni, anaingia kwa mguu wa kushoto, anatoka kwa mguu wa hivyo, yani anajua namna ya kulala, alale ubavu gani, chakula gani kinaliwa, wakati gani kinaliwa chakula, kinapikwaje. Hapa ni Uswahilini kwa wastaarabu. Sasa na wewe kama mwanasiasa, akita kuambia changanya na zako, wewe mjanja, sio umekuwa mjanja. Umekuja sasa unasemaje ungeacha hii hadhara yote? Umma huu. Fanya vizuri sana. Sisi tunakuombea Mungu na Bwana tunakuombea Mungu. Tumeambiwa kuna diwani alikuwa hapa, tunamwombea Mungu. Sisi kazi yetu ni kuomba Mungu. Mungu atakayempa ndio huyo huyo wetu. Kwa hiyo mimi nisizidishe maneno, niishie hapa. Sheikh Idrisa ndio mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, atuongozee dua. Kabla sijamleta, tuiombee nchi. Tuombe Mwenyezi Mungu neema hii aliyotupa Shinyanga Bwana Katambi, Mungu aidumishe. Tuombe Mwenyezi Mungu ndugu zetu hao waliothubutu wathubutu kiuhakika. Lakini ule ujanja wa kuambiwa tusiende kupiga kura ili lengo kura za Samia zipungue, tusikubali. Twendeni tukapige kura. Mheshimiwa Mufti anasema ni kujidhulumu, na haya ni maelekezo ya Mufti, na tumeelekezwa kufunga. Sijui itatangazwa lini. Siku ile Mwanza tutafunga tarehe 22 mpaka 25. Tutafunga saumu kuiombea nchi, sio uchawa kuiombea nchi. Kwa hiyo hapa tuombeni dua maalum, na ninavinong'oneza vyombo vya ulinzi na usalama waangalie watoto wamekuwa wengi kwenye vyombo, wamekuwa na ripoti wakati mwingine uongo. Ushe Msafiri anaitumikia nchi. Msafiri yaani huyu Msafiri ni dai wa mikoa 9. Hakuna mkoa usomtumia Msafiri. Halafu wewe mtu huyo unataka kusema eti ni adui wa nchi. Anauma, akwambia anauma, anauma. Nyuma yake. Msafiri akifika Mwanza, hadhara yoyote anasema bila kupangwa.
Msafiri akienda Kagera anasema, akienda Mara anasema, akienda Simiyu anasema, akienda Kigoma anasema, akienda Tabora anasema, akienda Singida, ile itakuwa Singida tarehe 17 atasema. Mtu kama huyo huwa analindwa, anatetewa. Alafu hatupimwi kwa vyeo, tunapimwa kwa kazi. Huyu Katambi hata alikuwa waziri wa namna gani, aliondoke na dhahabu, kama asingefanya kazi hamna ambaye angeweza kumjali. Msafiri anasema mimi sina cheo. Una cheo kwa sababu una watu. Kwa hiyo mimi nitaka niseme tu haya, tusomeni wal asri bilafi na kul a'udhu bil falaq, tuiombee nchi yetu. Tusomeni na tumswalie Mtume ile salatul faraj, tuombe dua, na nyote mliohudhuria usiku wa manane. Yako maneno kule kwenye Taalimu Mutaallim anasema taraktu nauma rabbiya fi layali li ajli ridaka ya maula almawali. Taraktu nauma rabbiya fi layali, Mungu nimeuacha usiku wangu, usiku usingizi wangu nimeuacha ya Allah, li ajli ridaka ya maula almawali, kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Tuombe Mwenyezi Mungu maulidi haya yasikauke, yarejee kila mwaka na yawe mazuri zaidi. Na vijana wote wa mjini kati tieni nia, kila mmoja Mungu atengeneze hali yake na maisha yake. Hawa wazee waliotusaidia, Mungu awabarikie, awape shughuli zao na anyooshe shughuli zao. Lakini kiongozi wetu pia tumuombee, tuiombee nchi yetu na tuombee uchaguzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lak. Sheikh, tuombee. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa baraka ya usiku huu wa manane. Tunawaweka katika hifadhi yako vijana wa mjini kati, wake kwa waume, ambao wamepambana kukaa vikao, kuchanga michango, kuandaa hadhara hii ya Mtume. Na hii ni hadhara ya tano toka wameanza kuhangaika na maulidi haya. Mwenyezi Mungu watengenezee mambo yao, watengenezee shughuli zao, watengenezee maisha yao, wape wanayoyataka. Ee Mwenyezi Mungu, tunaye Rais Samia Suluhu Hassan, ya Rabbi, mweke katika hifadhi yako, mweke katika kinga yako, mweke katika himaya yako, muinue daraja zake, mfanye kuwa halwa, mfanye kuwa mtamu mtamu kwa raia wa Tanzania, na wale wote wenye kumhasimu bila sababu, kwa uadui na dhulma, Mwenyezi Mungu unawajua, wenye kumwadhiri, wenye kumtukana, wakati yeye amenyamaza hajibu, basi Mwenyezi Mungu mjibie wewe ya Rabbal Alamin. Muhifadhi katika mizunguko yake, mpe baraka katika kazi yake, mjalie kheri katika kuiongoza Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tunao wagombea wetu hapa, wape baraka zitokazo kwako, wape kheri zitokazo kwako. Wa alahum Bwana Katambi ambaye amekwisha fika mahala kuwa naibu waziri, basi Mwenyezi Mungu tunamweka katika hifadhi yako, katika ulinzi wako ya Rabbi. Na kila mwanasiasa aliyejaribu kugombea hiyo bunge au diwani, basi Mwenyezi Mungu mbarikie ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mola wetu, tuliokusanyika hapa, kila mmoja na dhiki zake, Kila mmoja ana shida zake. Tukiondoka hapa, kila mwenye shida, shida yake imeondoka kwa baraka ya Mtume. Tukiondoka hapa, kila mwenye haja, haja yake imekidhiwa. Ya Rabbi, namwombea kiongozi wa vijana hawa Sheikh Msafiri Maulid Kitumbo, Mungu mbariki na umuhifadhi na umlinde na umkinge na kila balaa, kwa baraka usiku huu wa manane, kwa baraka ya Qur'ani, mkinge na kila shari, mkinge na hasad. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaye kiongozi wetu Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba na kundi kubwa la Madrasa Tahdhib, kama walivyosafiri salama kuja hapa Shinyanga, wakati wa kurejea Mungu walinde warejee salama, na wakifika wasikute mambo yameharibika, kila waliloliacha walikute salama na limenawirika. Mwenyezi Mungu, jamii yetu, familia zetu zimeparaganyika, tunakukabidhi wewe Mola wetu, ziongoze familia zetu, tia maelewano kwenye udugu wetu, tia maelewano kwenye ndoa zetu, tia maelewano katika biashara zetu, tia maelewano katika ujirani wetu. Ya Rabbi, tuonyeshe ishara ya kujibiwa dua yetu. Ya Allah, tuonyeshe ishara ya kujibiwa dua yetu. Ya Allah, uchaguzi tunauombea mwanzo wake uwe kheri, wakati wa uchaguzi iwe kheri, na hata wakati wa kupokea matokeo iwe kheri. Mungu, nchi yetu umeifanya kuwa kisiwa cha amani, basi Mwenyezi Mungu idumishe amani yake, dumisha utulivu wake. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillah. Sasa tutamnyanyua mgeni rasmi wa hadhara hii, tutulie, lakini naomba mgeni akimaliza kusema tutasoma ile aturi ya 4 ili tumsimamie Mtume kiamu. Na nyinyi wagombea msimame kiamu. Chokeni leo, lakini mfurahie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusimama kiamu, na waomba madrasa Tahdhib wasiache kusoma ile kasida yao walioipanga kusoma leo. Wachukue taklifu ya kutusomea na sisi tuisikie. Hata kama ngamia tunaambiwa na atapoa sijui nini, lakini ndio hivyo, akiwa tusomee ile kasida walioipanga. Sheikh, niliambiwa nikunyanyue moja kwa moja kwa heshima na taadhima. Allahu.